Kuna kitu kinaitwa betting. Hii betting sasa hivi inaleta shida sana kwa vijana. Vijana wengi toka asubuhi mpaka jioni ni betting. Na vijijini kuna vitu vinaitwa guruguja sijui nini kitu kama hicho. Vinachezwa vijijini. Vijana utakuta asubuhi saa 4 wanacheza. Sasa serikali ina malengo makubwa na inawekeza fedha nyingi kuwapatia vijana. Je, malengo yao yatatimia na watapewa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanatekeleza hayo malengo yao na miradi yao inaendelea? Shida yangu mimi ni hiyo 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 kamari.
Bahati nasibu, bahati mbaya uko right wewe. Sisi tuna regulator, mdhibiti, na katika ule udhibiti ni ile baraza la bahati nasibu ndio wanatoa leseni wale. Na bahati nzuri kule mwenyekiti anayeteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni balozi mwenzangu anaitwa Modest Mero, ndo mwenyekiti kule bodi ya bahati nasibu kuu ya taifa ambayo inatoa leseni. Mimi nilishawahi kusema kama wewe kwamba tupunguze wale vijana waingie kwenye hizo BBT, waingie kwenye program nyingine za kwa sababu kila tukiwekea facility za kufanya betting, kijana anaacha masuala ya uchumi na uzalishaji, anakwenda kule na kule ni kupoteza pesa. Na nyinyi mna majina mengi waandishi wa habari, mnaita sijui kausha nini, kausha nini. Sasa nadhani hilo mimi nitalichukua pia kulifanyia kazi, niongee nao wapunguze zile idadi ya leseni, sio kusiwepo, lakini zile kila sehemu kwa kweli si jambo zuri, na wao naamini watalifikiria.